Hello?
Tazama ni taarifa kutoka shirikisho la CAF linalowahusu Yanga ikiwa ni
Rasco Sembo.
Hello?
mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Rasco Sembo.
Kwa taarifa za kutoka huko barani Ulaya.
Hello?
Rasco Sembo.
Oi baba.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, yuko kwenye kelele sana Rasco, hebu sogea vizuri pembeni tuongee.
Yeah, nipo pembeni bro.
Tuongee kiutu uzima yani.
Yeah, niambie kaka.
Inakuwaje lakini?
Shwari ndugu yangu.
Unajua unaongea na nani?
Namba imekuja ngeni hapa. Ya hoteli.
Bizzo hapa wa Showtime.
Naam?
Bizzo wa Showtime.
Ah, bro.
Kwema?
Kwema kabisa bro zangu. Mishe vipi?
Nimekupiga surprise, uko live kwenye Showtime sasa hivi Rasco.
Ah, nashukuru bro, nashukuru kwanza kwa sababu imekuwa surprise kweli.
Uko mitaa gani sasa hivi?
Ah, sasa hivi niko Mbezi huku, niko na shoot goma jipya.
Ah, kuna ngoma jipya una shoot eh?
Yeah bro, niko na shoot goma jipya. Si unajua vita vikali sasa hivi hatutaki kulala.
Kabisa bana. Nikajua labda pengine uko kwa Amber Lulu sasa hivi umetulia.
Ah, no, nimetoka muda si mrefu nikaja huku location, kwa hiyo ndo tunashoot. Nafikiri baadaye na anakuja kunipa company.
Na inasemekana sasa hivi unaishi naye kabisa, uko kwake pale.
Siishi naye ile kabisa, ila ni mtu ambaye tuko wote karibu na ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo always tunawasiliana na tuko wote, lakini mi na kwangu, yeye pia na kwake.
Lakini mara nyingi mko pamoja.
Yeah, mara nyingi tuko pamoja na tunajadiliana, tunashauriana vitu vingi na tunafanya vitu vingi.
Mnasaidiana kwa kiasi gani kusukumana, kupushiana ngoma zenu? Yeye ana ngoma mpya, wewe una ngoma mpya, unaipromote sana sasa hivi. Mnasaidiana kwa kiasi gani?
Inasaidia sana tena sana kwa sababu kuna connection ambazo nilikuwa sina, pia amenisaidia kwa sababu ujue Mili ni mtu mkubwa sana na ni msanii mkubwa, kwa hiyo kuna vitu alikuwa ananizidi kwenye connection, pia ni msanii mkubwa kuliko mimi, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa ananisaidia pia kujuana na watu, kunitambulisha kwa watu, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ananisaidia kwa kweli.
Okay, na kile ambacho kilitokea kwenye kipindi cha FNL kama wiki mbili zilizopita, ilikuwa ni nini ile?
Nashukuru kwa swali zuri. Kuna watu ambao wanasema labda ninatengeneza kiki. Lakini nashukuru kwa kilichotokea, ndo kile ambacho kilitokea, lakini baada ya hapo nashukuru kwamba mambo yalikuwa sawa na yalikaa sawa na tukaendelea, kwa sababu unajua mimi niingie FNL na Amber tulikuwa hatuelewani vizuri. Kuna vitu ambavyo vilitokea hapo nyuma ambavyo siwezi kuviongea.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kilichotokea ndio kile kilichotokea, lakini sasa hivi tushasawazisha, tushaweka kitu sawa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko public, ni mtu ambaye siwezi nikaficha kitu. Kwa hiyo mimi hata nikiwa na mpenzi mwingine nitawaambia watu watajua kwamba bana mimi nimependa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mahusiano yangu hayako private, yako public, na niliongea pale kwa hisia zangu, niliwakilisha hisia zangu kwake na yeye anajua, umeona. Kwa hiyo kuna watu ambao walihisi labda mimi nimepiga magoti kuomba labda nikubaliwe au nifanyeje, lakini yale magoti yalikuwa na maana nyingi sana. Humo humo nilikuwa naomba msamaha kwa sababu kuna vitu ambavyo tulifanyiana kwa kweli ambavyo nilimuomba msamaha private nikiwa naye vilishindikana. Kwa hiyo ndo maana nikaamua acha niombe mbele ya Watanzania ili nimwaminishie kwamba ni mwanamke ambaye nimemchagua na ninampenda na ninamhitaji.
Wewe na Amber Lulu mko pamoja muda gani sasa hivi?
Ni muda mrefu, lakini tulikuwa bado hatujaanza kuweka hivi vitu public. Ni muda mrefu tumejuana na tulijuana, nilikuwa natengeneza ngoma Kadakwa. Ngoma Kadakwa nimetengeneza sasa hivi na miaka miwili, ilikuwa studio. Nimekuja kuiachia juzi juzi hapa. Kwa hiyo nilitengeneza hiyo ngoma muda kweli, na ndo nilikutana naye Amber Lulu, na nilikutana naye kwa Mr. T-Touch. Ilikuwa ni mwaka juzi. Kwa hiyo kidogo tumeshajuana na tunajuana mapungufu yetu, na ninashukuru kwa hapa tulipofika.
Lini utamleta kanda ya Ziwa nyumbani Musoma waweze kumtambua shemeji yao, waweze kumtambua wifi yao?
Kila kitu unajua kina muda, kila kitu kina muda, kina mipango. Na ye pia kwanza mimi sijawahi pia kuwaona wazazi wake, ye pia hajawahi kuwaona wazazi wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye mipangilio, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, nitamleta na kila kitu ni muda. Kwa hiyo subiri tu muda ufike na nitamleta shemeji yao.
Rasco, nakushukuru sana. Endelea kushoot video mwanangu.
Nashukuru bro, nashukuru.
Pamoja.